Taifa letu, nyumbani kwetu.
Jina langu naitwa Tatu Juma Farijala. Mimi nimezaliwa Chang'ombe. Wakati huo napozaliwa na shule ya msingi nilianza shule ya Temeke Primary School. Kipindi hicho shule ukiandikishwa mpaka unaweka hivi mpaka mkono wako uguse sikio ndio unaonekana unafaa kuingia shule darasa la kwanza. Kama hujafika kwenye sikio lako unaambiwa bado mdogo, hutopata nafasi. Kumbukumbu shule zilikuwa chache. Mimi nayokumbuka ya kwanza shule nilosoma mimi na shule ya Tandika, shule ya Wailesi, shule ya Kibasila. Wakati huo ilikuwa inaitwa Sante Xavier Goan School. Walikuwa wanasoma Wahindi wachache, wa Afrika wachache sana, labda watoto wa viongozi ndio wanaosoma pale. Sasa hivi mabadiliko yako makubwa sana. Kipindi hicho kingekuwa kama na ndio kama sisi watu tungekwenda shule mbali, lakini kipindi hicho shule zilikuwa chache na wanaochaguliwa kwenda shule sekondari wachache. Pengine katika shule ya kwetu ya Uhuru pale tulikuwa tunasoma, anaweza kwa siku mwaka mzima anaweza kutolewa watu wanne, watatu ndio wanaweza kwenda secondary school. Sasa hivi wengi tu msururu hata watu 50 darasa wanakwenda na mtu atakayefeli tena bahati yake mbaya. Watoto wote wanafaulu. Ukiona hivyo mtoto mwenyewe labda kichwa chake kibovu na wazazi hawastahili hawamsimamii inavyotakiwa. Lakini kama mtoto anasimamiwa vizuri, elimu ipo. Kipindi hicho hospitali ilikuwa mtihani. Hospitali kwa tunaitumia sana Mnazi Mmoja na shule nani hospitali ya Amana. Wakati huo ukiumwa huko toka kwetu pale Chang'ombe utokee Temeke unakwenda Ilala huko au Mnazi Mmoja. Mwingine akiona kukaa foleni hawezi sana, anaenda mission kule Msimbazi Center kule. Walikuwa wanaita kwa wakati huo kwa mama. Kipindi hicho cha nyuma. Kwa huduma ilikuwepo, lakini ukilinganisha na sasa hivi vipimo vingi kuliko zamani. Zamani unaweza kuambiwa kapime Muhimbili, lakini sasa hivi hata popote Temeke utaambiwa nenda kapime malaria, choo kikubwa, ukiwa na kifua kikuu unapimwa. Kwa kweli sasa hivi serikali imejitahidi vizuri sana. Ukiangalia miaka 58, 60 mpaka 70 na sasa hivi miundombinu mizuri mno. Tulikuwa tujaona tangu kukua kwetu gari inapita juu chini inapita gari nyingine. Lakini bwana huyu marehemu ametuletea mambo mazuri. Mungu amrehemu kwa alikolala akae mahali pema. Na mama huyu ampe nguvu afuate nyayo ya mwenzie alioziacha. Tunampa hai kabisa mama yetu, anajitahidi. Pamoja watu wengine watampia, lakini mama anafanya kazi mpaka sasa hivi amepungua kwa kuhangaika usiku na mchana. Samia ninamjua mie sasa hivi kidogo kapungua.
Akutendee mema, akulinde.